Nilete taarifa kwamba ni wakati wenu wa kubarikiwa. Bwana amenituma niwaambie kwamba atabariki kila ambacho mikono yenu itatia. Bwana amenituma niwaambie kwamba atabariki hata uzao wenu. Sema tena amina. Bwana amenituma niwaambie ya kwamba mtabarikiwa mwingiapo, mtabarikiwa mtokapo. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni wakati wa kujiliwa. Kwa hiyo barikiwa kwa namna ya ajabu. Simama pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu vigelegele vingi. Kila jambo lina muda na wakati wake. Umelia sana, wakati wako ni sasa. Umejuta, umeteseka sana, wakati wako wa kujiliwa na Bwana ni sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana amenituma kutangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana. Maana roho ya Bwana i juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta ili kuwaganga wale waliovunjika moyo, wale waliokuwa wamefungwa, habari ya kufunguliwa kwao, tena kutangaza mwaka wenye kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ya ajabu yatakayokwenda kutokea mahali hapa. Sema tena amina. Kuna mambo ya ajabu, yaani wenyeji mpaka sasa mtaanza kusema mgeni kaa, mgeni kaa, hebu mimi acha nisimame. Amen. Yaani mgeni kaa, acha mimi nifanye nisimame. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Hebu sema na wale waliokuwa wanasubiri kuona tukishindwa watashuhudia tukibarikiwa, watashuhudia tukifanikiwa kwa jina la Yesu. Na nguvu zao za giza, za uchawi hazitakuwa na nguvu juu yetu, maana Mungu anasema nimekufanya kuwa mji wenye boma, kuta za shaba, watashindana nawe lakini hawatakushinda. Damu Jesus, damu Jesus, Bwana mwaka upite kutenda muujiza.